Alifuatia na Papa wa 16 Mtakatifu Kalistus wa kwanza ambaye alidumu kuanzia mwaka 217 hadi mwaka 222. Yeye alikuwa kwanza mtumwa. Alishindana hasa na mafundisho ya uongo ya Silverus. Kalistus anakumbukwa kwa sababu mapango ya kuzikwa mapapa na mashahidi yanaitwa mapango ya Kalisto. Baba Mtakatifu wa 17 alikuwa Mtakatifu Urban wa kwanza aliyedumu kuanzia mwaka 222 hadi mwaka 230. Mtakatifu Posiano alikuwa ni Baba Mtakatifu wa 18 aliyedumu kuanzia mwaka 230 hadi mwaka 235. Wakati wa Kaisari Maximus, madhulumu ya Wakristo yalizuka upya. Alifariki dunia pamoja na mpinzani wake. Wakati wake Mtakatifu Cecilia alikufa Roma tarehe 27 Novemba mwaka 232. Mtakatifu Anterus aliyedumu kuanzia mwaka 235 hadi mwaka 236 ni papa wa 19. Alitawala majuma machache tu. Ndiye papa pekee aliyedumu kwa muda mfupi sana. Baba Mtakatifu wa 20 alikuwa Mtakatifu Fabiani aliyetawala kuanzia mwaka 236 hadi mwaka 250. Alishirikiana sana na Origenes aliyekuwa mwalimu mkuu wa dini katika kanisa la Mashariki. Kufariki mwaka 250, Papa Fabiani aliigawa Roma katika tarafa 7 chini ya mashemasi na akaweka maparoko kama 46. Hapo ni mwanzo wa desturi ya kumpa kila kardinali kanisa huko Roma. Papa Fabiani alikufa shahidi wakati wa Decius. Baba Mtakatifu wa 21 ni Mtakatifu Cornelius kuanzia mwaka 250 hadi mwaka 253. Uchaguzi wake ulichelewa kwa sababu ya madhulumu ya Kaisari Decius. Alithibitisha mpango wa kanisa Roma wakati wa Kaisari Gallus. Mtakatifu Lucius wa kwanza alikuwa ni Baba Mtakatifu wa 22 kuanzia mwaka 253 hadi mwaka 254. Hata yeye alifukuzwa huko Roma, lakini alipata ruhusa kurudi, akafa bila kuuawa.